Mimi na swali nataka niulize, kwa nini wanawake wengi au wasichana wengi hawapendi kuolewa ukiwenza? Kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Kitu gani ulichokigundua ukiingia kwenye ukewenza wewe kinakupa kasoro yoyote? Eh? Kwa sababu wanawake wengi, yani akiambiwa swala mimi nataka ni mwanamume akitokea tu, nataka nikuoe ukewenza, hataki. Mimi sitaki. Eh? Mwana, lakini huyo huyo anatembea naye. Ila kuolewa hataki. Sasa hapo kuna tatizo gani? Mimi sijaelewaga. Eh? Mwanamume ajitahidi kadri ya uwezo wake, anakuhudumia kila kitu. Mpaka vyumba wanapangiwa wanawake. Mwanamume watu akisema mimi nataka nikuoe, mimi sitaki. Mimi nina wivu sana. Mimi sijui niko hivi. Una wivu sana yule mwanamke mwenzio kule. Maana wewe unatembea na mwanamume wa mtu. Yule mke kule nyumbani ina maana hana wivu. Wewe una wivu, una wivu, una wivu wa nyoko. Wivu wa kitu gani? Eh? Mnashindwa kustahimili, mnashindwa kujistiri. Mwanamke unakuwa huna akili. Mwanamume anapotamka hilo neno, wewe shukuru. Unataka kunioa? Asante Mungu nimepata mume. Asante Mungu wangu nimepata mume. Lakini wewe unakataa, sitaki, nina wivu. Sitaki kitu gani? Lakini wanaume hao wanaotembea nao wake za wanaume za watu, yeye ndo anaoita. Akipiga simu, mume wangu. Sijakula mume wangu. Na pua linabana. Mume wangu nataka mmoja. Mume wako kakuoa yule. Na ukiambiwa kuolewa hutaki, wewe unamuita mume wako. Kwa nini? Koma. Kwanza usimuite mtoto wako mume kama hutaki kuolewa. Mbwa nini wewe? Wewe hutaki kuolewa na mtoto na baba wa watu. Unajifanya kumuita mume. Mume wako yule. Ukome. Waite tu danga langu tena, vua kabisa uso wako iwe la mbuzi. Danga langu mimi hata sijakula. Mbwa mulo wewe. Unashindwa kujiongeza kabisa mwanamke. Baba watu hata kama na wanawake wanne. Dini inaruhusu ya Kiislamu. Baba watu yule hata kama na wake watano, dini inaruhusu. Kakutana na wewe Suzana, kakutana na wewe Joy, una haki ya kubadilisha dini kwenda huku. Pengine Mungu akupangia vijana yako yote Muislamu. Olewa. Kuna shida gani? Kuna dhambi gani? Na msubiri Kristo mwenzangu. Ah, subiri kama unaenda kanisani. Na Mungu akupangia hiyo hiyo mishehe hiyo. Hiyo hiyo mishehe ndo Mungu akakupangia kila janamme, tena una mijanamme yote kama minne na yote ni Islamu. Subiri wewe Mkristo John kama atakuja. Kwa msiolewe? Mwanamke stara, mwanamke heshima. Mwanamume akisema mimi nataka nikuoe, ujue kaamua, anataka kukustiri. Eh? Pengine ndio chanzo cha wewe kuokoka kurudi kwa Mungu wako na majuba yako. Unataka kula midanga midanga na mijana mke yoyote. Lina mijana mme kibao afu mize vijana kaichanganya minne mitano. Akisema aole na yote mijana mme ya watu. Alitaki kuolewa, unajua ile malaya, wewe malaya. Yaani wewe hapo ambaye hutaki kuolewa ukewenza, wewe malaya unauza sambusa ya manyoya.